Uko na flat tummy na nyash, vacation unapelekwa Dubai na umesota kama panya ya kanisa. As in, unaona, si ati na encourage watu wauze mwili, but as long as mwanaume anaweza spend more than 200,000 akikupeleka out na bado umesota, naona hiyo bado ni usherati duni. Na wachani niwaambie, unaona hao watu wanajifanyanga ni wa high class. Huyu mtu hata ukimuitia form ananga pesa. Ananga kakitu. Kwanza unaona hao watu wanajifanya wako high class, wako na nyash, wamefanywa BBL, hawana kakitu ngo. Yaani niliapproach mwingine nimemuona juzi alikuwa amepelekwa Dubai vacation, namwambia tunauza shamba kwanza kwao. Kwanza kwao Nakuru tuko na mashamba za 350. I was like, ulikuwa Dubai last month mkatumia sijui 650 and you are here una hata kakitu, hata una hata mia ya kuwekelea. Si ati na judge watu, but this is the bitter truth. Unaona hao watu wenye unaona ni hawana kakitu. Until juzi nikaona mama mwingine ananiambia anazungusha omena, akaniambia mimi nataka niwekelee Juja. Amenunua kashamba, amewekesha. So kamati ya roho chafu, nataka kuwacreatia tu awareness. As long as unajiweka uko high class, kuna expenses unatumia za juu. Hawa ndio unastukia per day wanaweza kunywa 50K na ana kakitu. Alafu baadaye anataka achangiwe. Kimemuramba, sijui bwana amemwacha ama ni boyfriend, mbaba ameenda. So guys, nataka tu kuwacreatia awareness. Poverty is the enemy. Hata kama lifestyle yako unataka ikue juu aje, as long as una kitu umeinvest, una permanent investment, bado wewe nitakuona kama umefail. Si ati naingilia wale watu wako na nyash, but ukiona mtu tu ako amefanyiwa BBL ako fiti, hawana kakitu. Nimeapproach more than 10 ladies, hawana kakitu. Unastukia mtu akimwambia aya, kinamba kwenu kwanza kuna ya 200,000 Creek Gardens, hawezi pata. Kama ulikuwa Dubai last month na saa hii huwezi hata pata 100 ya kuwekelea. Guys, wachana na ufala, usherati duni. Alafu unasikia ziko 10, najua kampuni yenu ni genuine but saa hii nimesota. Yaani unapelekwa vacation Dubai na hata ukipata kaswende inabidi ukope marafiki zako. Simuache kukaa na watu wanawatumia bure. Kaa na mtu mwenye unaweza mwambia uko na emergency ya 100,000 akupe. Unaona, si ati mtu mwenye anaenda ana spend a lot na hawezi kupea, wewe unabaki umesota. Na itafika place tu amekuzoea, amekuzoea. Najua kila mtu umboeka. Mtapiga na yeye mechi, mpige na yeye mechi, afike place aone umezeeka. Simfanye hiyo research. Wanaume umboeka. So kama una survive na kuuza mwili, si ati ni nimekuwa brutal, but this is the real thing, eh? Kama una survive na wanaume wengi na una kataito, my dear friend, ati venye wanaweza boeka na wewe ukauze, usha fail na siwezi apologize kwa sababu hiyo ni reality guys. Twende nalo. Courtesy of Maono Lands Limited. Mkitaka kuniprove wrong, ile siku nitauzia watu more than 10 wako na nyash na ni mali safi, ndio nitakuja kurealize mko na hii. Lakini watu wengi I think 90% hawana akili, kwa sababu hao watu ukiwauliza ni nini uko nayo in case of emergency, in case huyo mwanaume mwenye anakupea kakitu aende place ingine, maybe anaweza enda apate ka accident ama apate mwingine mali safi kukuliko, unaweza survive aje? Ngo. Kamati ya roho chafu. So nikiuzia watu wenye wako na nyash fine, at least mtani prove wrong, nione mko na hao watu. Si ati ni matusi, but ni reality. Hawana kitu, wanakuanga wamesota kama kitu ingine.